Taarifa za michezo bado grid ya taifa tuendelea kuziangazia. Tuelekee kunako shirikisho la kabumbu hapa nchini Tanzania, TFF, ambao limetolea ufafanuzi taarifa zilizonukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari zikidai kwamba rais wa shirikisho hilo Wallace Karia ameagiza kuanzia msimu ujao klabu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zitaruhusiwa kutumia fedha zinazotokana na shughuli za mpira wa miguu pekee. Kupitia taarifa iliyotolewa na TFF zimeeleza kwamba vyombo hivyo vya habari vilinukuu vibaya Rais Karia kimakosa. Alichokisema Rais Karia ni kwamba TFF itaangalia uwezekano wa timu zinazopanda ligi kuu msimu ujao zinacheza ligi hiyo kulingana na bajeti zao. Lengo ni kuona klabu zinapoingia ligi kuu zinakuwa ligi kuu zinakuwa na bajeti yao ili matumizi yao yafanyike kulingana na bajeti hizo ili kuepuka kushindwa kumaliza ligi ama kuingia kwenye madeni na wachezaji na watendaji wengine wa klabu. Kwa mujibu wa kanuni za leseni kwa vilabu ya TFF, klabu zinazodaiwa na wafanyakazi wake ambao ni wachezaji, benchi la ufundi na waajiriwa wengine haziruhusiwi kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mjadala ilikuwa mipana sana weekend hii
Ya, ni kweli.
kuhusiana na kauli ambayo ilikuwa ni tata, lakini mheshimiwa amenyoosha maelezo.
Ya,
Anasema kwamba alikuwa anaziangazia zile timu ambazo zinakwenda ligi kuu kwa msimu ujao wanatazamia,
ya.
lakini nikawa najiuliza mimi kwa nini anakuja kuivutia nje hii issue, kwa sababu ameona kwamba ni ngumu yani kuipractice.
Ya, sema labda kwa tafsiri tu ya haraka haraka ya barua yenyewe, kwa sababu barua inapotoka inakuwa na explanations, connotation na dilatation. Kwa maana sisi hatuangalii tu labda maneno, tunaangalia yanaelezea nini, yanamaanisha nini, yanaashiria nini kwa ujumla.
Naam.
Asema kuna concern mbili tatu. Hiyo naona kuna barua iliwahi kutoka nafikiri sio mara moja nadhani, ikanukuu kabisa na ilikuwa tukio ikataja na chombo cha habari.
Ndio.
Kwa hiyo nilitarajia labda na hapo tungesikia hivyo vyombo, aona hiki kimo hiki hakimo, kunukuu vibaya.
Vyombo vipi vya habari? God.
Sasa kesi yangu hapo ni kwamba anasema timu zinazopanda kucheza ligi kuu. Kwa nini zinazopanda tu?
Zilizopo je? Swali la kwanza hilo.
Na lengo ya, alafu kwa sababu lengo hilo ukilitazama in one way or another ni kama unarudi kiaina fulani kwenye financial fair play ambayo ni kama ameikanusha kwamba yeye hajatamka hivyo.
Mimi naandika hapa kwa moja.
Hajasema hajatamka hivyo, na pia haisemi kama itakuja au haiji.
Ndio.
Ya, sasa tunapotazama lengo ni zuri kwamba pesa itumike inayopatikana kwenye mzunguko wa mpira, lakini je, kwa hizi zingine ambazo tayari ziko ligi kuu zenyewe itakuwaje? Alafu tunaposema budget, manake hizi timu zitaombwa budget wakati kabla ya ligi nafikiri. Sasa kama ni kabla ya ligi wataandaa, lakini budget pengine itatakiwa iainishe na vyanzo. Na tunaelewa vyanzo vya mapato kwa timu zetu hayako wazi sana. Wakati mwingine ni mtu tu anaingia mfukoni anatoa. Sasa je, ikitokea timu zimeleta budget, mimi najua wataleta, tutatumia hivi na hivi, tunahitaji hivi.
Tigana anacheka.
Lakini ikija upande wa vyanzo, kuna timu kama Mtibwa, Kagera Sugar, wale wanaweza wakakuletea kwa urahisi tu, labda Prisons na kina nani, lakini hizi nyingine nyingine, hata Azam wanaweza wakakuletea, lakini hawa wengine inaweza kuwa mtihani kiasi fulani, kwa sababu vyanzo haviko clear sana. Hata upande wa Simba sidhani kama tayari ile milioni 20 imeshawekwa mle kusema itaanza kufanyiwa budgeting.
Yeah. Oho.
Hata na hii nani tunasubiri kishindo tulichoambiwa. Sidhani sasa itakapokuja issue ya kutengeneza budget na kueleza vyanzo, hicho kishindo sidhani kama ni sehemu ya hilo. Kwa mimi nafikiri nia ya TFF ni nzuri, lakini mazingira yetu kiuhalisia kutaka timu zije kabisa na budget na kuainisha vyanzo vya mapato inaweza kuwa ngumu, kwa sababu vyanzo halisia havipo, vilivyopo havikidhi mahitaji, vinaweza kuwa vinakidhi labda kwa 20% au 30%.
Tigana,
Ndio mtazamo wangu.
Naam.
wewe unaonaje?
Ya, mwalimu amezungumza kwa nafasi yake. Na hata idea yenyewe ilikuwa nzuri, lakini utekelezaji ndio itakuwa issue.
Yeah. Itakuwa issue.
Cha kwanza ni time frame juu ya jambo hili. Kitoka kipindi gani mpaka kipindi gani lianze kutumika, si ndivyo? Masuala ya TFF kuaudit vilabu pia inawezekana kwenye nafasi moja au nyingine, lakini kwa maana ya budget sasa unapozungumza, mimi nimeziwahi kuzipitia budget za timu kadha wa kadhaa zilizopita kwenye mikono yangu, kwa maana kwa ukarimu mmoja, lakini hakuna timu ya mkoani Iliyowahi kutengeneza bajeti yake ikafanikiwa kupata robo ya bajeti yake.
No.
Kumbe 20% nilienda mbali.
Yes. Yes, robo ya yes, kwa maana kama asilimia ziko 100, robo yake ni 25.
Robo kwa maana 25, Kwamba nilikuwa nimo mle mle.
Yes. Umo mle ndani. Lakini tunapozungumza hivyo tuhakikishe kwamba football yetu iko kwenye professionalism, ambapo unaweza sasa kuweza kutengeneza mifumo mbalimbali ya upatikanaji wa fedha kwa club, si ndivyo?
Ndio.
Kuanzia fedha ambayo itaweza kutokana na watu kununua hisa na nini, ina maana hapo ni lazima football iwe imestaarabika zaidi ya kiwango ambacho tunacho kwa wakati uliopo, si ndivyo? Ndipo unaweza angalau kuanza count check. Lakini wenzetu walioenda mbali kwenye hili, si ndivyo, wameshindwa kutofautisha kabisa na financial fair play ambayo Ulaya yenyewe toka wameanza kuipractice mwaka 2011 kuja 2012 bado inawasumbua kwenye kanuni zake za hasa mapato kutumika kadri ya kutumia fedha kadri ya mapato yanayoingiza.
Kabisa.
Twende tuassume vilabu vyetu vya Tanzania, source kubwa ya income yao, kwa sababu katika eneo la kwanza la timu, si ndivyo, mapato yake makubwa yanatokana na uuzaji wa jezi au bidhaa au product za club.
Yeah.
Sasa tuanze kurejea hapo kwamba vilabu vingapi vina product yao, ndivyo, katika wakati uliopo. Unaelewa?
Mtihani.
Mtihani mkubwa, ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo jambo hili pamoja na uzuri wake linahitaji time.
Yeah.
Sasa bwana unajiuliza, pamoja na kwamba watu wako na mawazo tofauti tofauti.
Ndio.
Haya mawazo mtu unapokuwa unakuja kuyazungumza au unafanya mazungumzo na aidha mwandishi wa habari ama na mtu yeyote ambaye anazungumza naye. Kwa sababu kuna watu wanaibua hoja, unajua eh? Unaweza kuuliza, unajua Karia alikuwa na vipaumbele vyake wakati anaingia madarakani. Ni sehemu ya vile vipaumbele vyake ama ni mawazo ambayo anatafakari, anafikiria tu, ama kuna vitu vinaibuka wakati, kwa sababu inakuwa sio msaafu, lakini alafu baadaye inapokuja kama hivi ana sita anaingia anatoka, nahisi kama anakuwa anawachanganya watu.
Ambavyo vilikuwa 11. Ya.
Mi nafikiri kwamba rais angestick kwenye vile vipaumbele vyake ambavyo vilimuingiza madarakani kuliko kukanganya mambo ambayo kiuhalisia
Sasa afadhali yeye amekuja ametoa kauli. Nakumbuka kuna waziri fulani miaka ya nyuma kidogo iliwahi kutoka taarifa fulani, kahojiwa na mwandishi wa habari. Kesho yake akatoka anasema alinirekodi vibaya.
Watu
Sasa issue hii aliyoileta rais, mimi na connect sasa na
kwa sababu ukitazama hata kwenye bodi ya ligi, sijui kama mmesikia vizuri jamani, Almas Kasongo.
ndio hicho nilikuwa nasema sasa
Almas Kasongo naye kaibuka ameenda kufanya ziara mikoani huko, wazee wangu.
mikoani ya sasa
Kuna mambo ambayo anayozungumza ukitafakari kwa kina unaona kabisa practical.
ya mfano kuna hii issue timu haitaruhusiwa kushiriki ligi iwapo itakuwa inadaiwa. Sasa wamekuwa ananukuliwa hivyo na hatujasikia akikanusha. Inadaiwa na mchezaji, haitaruhusiwa. Sasa ukitazama, unajua ukija issue ya kudaiwa, tunawezaje kuiondoa ghafla namna hii? Unless labda kama ni pendekezo tu, labda in future litafanyiwa kazi. Mengine yanatekelezeka. Mfano timu lazima iwe na, aliongelea swala la CEO, lazima timu iwe na mtendaji mkuu. Aliongelea swala la mwanasheria, timu kuwa na mwanasheria, pia mtaalamu wa mambo ya fedha, nafikiri biashara kwa ujumla inaingia na masoko humo na nini.
Afisa habari. Yeah.
Alafu ishu ya afisa habari, yote haya yanawezekana, lakini ishu ya timu kutokuwa na madeni ndio iweze kushiriki ligi, inawezekana ukaitoa ile kwa sababu ina madeni, ukatafuta ya kuja kukava pale usiipate, na pengine utazikuta timu 20 zina madeni, unazifanyaje?
Kwani Tigana, kwani wakina Man U si wana madeni hao?
Wana madeni, yes.
Lakini kuna utaratibu wake ambao
Ya, na wana madeni makubwa kwenye taasisi za fedha kubwa ambazo wamekopa. Hapa nadhani nilichokuwa nazungumza ni ndani, madeni ya ndani ya taasisi, kwamba sasa wewe unadaiwa na watendaji wako, kitu ambacho si kizuri kwa sababu ya kuwatia ile motivation ya wachezaji waweze kupambania klabu yao.
yeah. Motivation ya
Ni jambo zuri kwa sababu ni maslahi pia, na mimi kwenye maslahi huwa napenda kusimama kwa yule mtendaji wa moja kwa moja, hasa mchezaji.
yeah.
Lakini unaona kwamba uwezo wa timu yetu, wakati natoa ile takwimu ya asilimia zile za budget ya timu ambayo ndio inapelekea timu isiwe na madeni kama budget iko well off. Maana yake nime experience kwenye baadhi ya timu. Kuna timu majuzi niliangalia proposal yao ya kuelekea kwenye msimu ilikuwa wanahitaji milioni 800 wapambane kuweza kukaa vizuri na kuwa katika nafasi nzuri za ligi kuu. Lakini robo yake ina maana ni milioni 200. Hawakuweza kupata hata hiyo. Kwa hiyo obvious madeni yatakuwepo kama budget tu ilianza hivyo, kwa sababu Bajeti hii inaanza pre-season kwenye ushawishi kwanza kabla ya usajili kwenye aina ya wachezaji wakubwa watakaowapata. Mathalan unaweza kusema ninahitaji wachezaji watano wenye high profile na uwezo mkubwa. Kwa maana hiyo thamani ya mchezaji moja moja itakuwa kati ya milioni 20 mpaka 30, si ndivyo?
Yeah.
Kwa wanne hao wakubwa wa kwanza itakuwa milioni labda 80. Ninafuata wachezaji wa kati, si ndivyo? Ambao age yao iko hivi na hivi, ambao wanaweza kuachieve kwenye timu kwa mkataba nitakao wasaini wa miaka 2 au 3, si ndivyo?
Ndio.
Hawa watafuata milioni 10 10 wa labda wanne kutokana na mahitaji ya timu kwamba wanahitaji watu wangapi kwenye season hiyo. Lakini utakapopata angalau hata fedha ndogo, utawapa ile fedha kwamba bwana, naomba tuanze kazi wakati naendelea na mapambano. Kwa hiyo swala la kuja kukidhi mahitaji yao ndio hii inakuja kwa tatizo. Utamsikia mshikaji, mimi nadai ya season iliyopita, mwingine atakwambia na miaka 2 sijalipwa. Kwa hiyo ni ngumu sana kama vyanzo vya pesa havijaanza kutengenezwa.
Bwana, hii ni Kipenga, taarifa za michezo, grid ya taifa. Naitwa David Kampista, nipo na Tiga na Lukinja Sama na Mbile pia yupo. Unayetusikiliza hivi sasa ndio special zaidi kwetu. Pita kwenye facebook.com/EA Radio, maoni yako tutasoma. Je, unaona kwamba kinachozungumzwa na watu wetu wa mpira vinaakisi uhalisia wa hali ya mambo katika football yetu hapa nchini Tanzania?